Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mikate hii inaitwa Bazlama Turkish Flatbread. Ni mikate mizuri milaini na unaweza kuilia na kitu chochote kile, mashallah, kama mnavyoona. Na kama huja subscribe kwenye channel yangu, make sure una subscribe kwenye channel hii ili usiweze kupitwa na mapishi mengine yoyote yale, usiweze kupitwa nayo inshallah. Na make sure una like video hii na video zangu zingine zozote. Yetu itakuwa ni unga, huu ni unga wa ngano ni 250 grams. Tutahitaji na hamira 10 grams. Tutahitaji na sukari, tutatia sukari vijiko vitatu. Tutahitaji na chumvi nusu kijiko. Tutahitaji na bata kijiko kimoja. Kisha tutahitaji na maziwa haya room temperature kikombe kimoja, lakini utatia kidogo kidogo ukichanganya. So utachanganya unga wetu mpaka sukari iweze kuisha kabisa, alafu kisha tutachanganya tuukande unga mpaka ushikane. Tumeshaukanda unga wetu, sasa tutaufinika tuuache mpaka uumuke for at least 20 to 30 minutes. After 25 minutes unga wetu tayari huno umeshaumuka. Kwa hiyo tutaugawanya mara sita, yani vidonge vidonge visita. Nimeshamaliza kukatakata kwa madonge, nimepata madonge masaba. Nimeona madonge masita yatakuwa makubwa makubwa. So next step tutaanza kusukuma madonge, tutayafanya round kama vile chapati. Namna hiyo. Kisha tutaweka pembeni, tutaendelea kusukuma zote mpaka tumalize. Tumemaliza kusukuma mikate yetu yote, tutayawacha settle at least for 10 minutes, kisha tuweze kuichoma. Kwenye chuma chetu kilichopata moto, tutaanza kuweka mkate wetu wa kwanza. Na ukiutia tu mkate saa hiyo hiyo utaona unaanza kufurafura kama hivi, kama unavyoona hapa. Haya, ukishafura namna hiyo tutaweza kugeuza upande mwingine. Unakuwa hivyo, yani unaumuka, unaamka wote. Sasa Regesha regesha chini ili uhakikishe kuwa mkate wako umeiva sehemu zote. Namna hiyo, unaona mkate wetu umeiva vizuri, lakini naona kuna sehemu bado bado kiasi. Na hapa mkate wetu mashallah tayari. So mkate ukishakuwa namna hiyo, unaona umeiva, utautilia bata kijiko kimoja hivyo, kisha kwa juu yake tutaunyunyizia na dania namna hiyo, na mkate wetu hapo uko tayari sasa. Mashallah, mikate yetu tayari hini na ni mizuri milaini kama mnavyoona, na pia imeiva vizuri, soft kabisa mashallah. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine inshallah. Kwaherini.